Ya miti. Nam, shukran sana kwa kuiteua Mbiu ya KTN alasiri hii ya leo. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri. Mratibu wa bonde la ufa George Natembeya amejiuzulu. Natembeya alitangaza kujiuzulu hii leo kutoka wadhifa huo ambao amehudumu kwa miaka miwili na nusu, akisema kuwa anajitosa siasani rasmi ili kuwania ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia. Akizungumza na wanahabari mjini Nakuru, Natembeya aliwashukuru Rais Uhuru Kenyatta, Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i na katibu katika wizara hiyo Karanja Kibicho kwa kumpa fursa ya kuhudumu katika wadhifa huo. Natembeya anasema amekuwa katika utumishi wa umma kwa zaidi ya miaka 25 na atatumia tajriba yake katika uongozi kuwatumikia watu wa Trans Nzoia.
Si kupata support ya rais wa nchi kwa masuala tofauti yakifanyika, anatupigia simu, kipiga simu anapatikana, na amekuwa wa karibu sana. Kama ofisa wa nyanjani, ukipata support ya aina hiyo, pia unafanya kazi kwa nguvu, ukijua kwamba wale ambao wamekutuma kuja kufanya kazi, they have your back. Ningependa pia kumshukuru waziri wetu, Waziri Dr. Fred Matiang'i, ambaye pia amekuwa wa karibu, amekuwa mshauri na pia amekuwa kupatikana kwa urahisi sana. Kama kuna jambo wakati wowote, mchana ama usiku, ukimtafuta utampata. Na mnajua bonde la ufa liko na mambo mengi, mara nyingi ushauri unahitajika. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kumshukuru pia kwa moyo wa dhati kabisa our Principal Secretary Dr. Kibicho, Karanja Kibicho, amekuwa pia mshauri wa karibu ambaye pia ni immediate supervisor wangu. Mambo mengi sana ambayo tumekuwa tunafanya katika bonde la ufa, masuala ya usalama, tumekuwa pia tunawasiliana kwa karibu sana. Na pia niwashukuru wale maafisa wengine ambao wanasimamia idara mbalimbali za usalama, haswa Inspector General wa polisi pia ambaye tumekuwa karibu na yeye, DCI Director George Kinoti ambaye tumekuwa tumefanya kazi kwa karibu. Hakuja kuwa na any barriers. Kama kuna jambo lolote kuhusu management ya usalama, wamekuwa karibu sana na nashukuru sana. Ningependa pia kuwashukuru hao wenzangu ambao mnawaona hapa, ama county commissioners. Hatungefaulu ile kazi ambayo tumefanya kama wangekuwa ni wazembe. Hawa maofisa ambao wako hapa, kila mmoja wao amejukumika sana katika kaunti yake. Mnajua Rift Valley iko na 14 counties na wamefanya kazi vizuri sana. Tumekuwa tukifanya kazi kwa heshima kabisa, tuna consult.
Naam, taarifa hiyo kufungamana na masuala ya Natembeya kutembea hadi eneo la Trans Nzoia itakujia hapo mwendo wa saa 1 usiku. Sasa hivi tuangalie masuala mengine ambapo baadhi ya viongozi kutoka chama cha Wiper wamepuuzilia mbali mkutano wa magavana watatu kutoka eneo la Ukambani, Charity Ngilu, Kivutha Kibwana na Dr. Alfred Mutua katika kaunti ya Machakos, wakishikilia kuwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ndiye kigogo wa kisiasa pekee katika eneo la Ukambani. Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr walitangaza kuwa Jumamosi hii kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewaalika viongozi wote wa eneo la Ukambani katika boma lake la Yatta, kaunti ya Machakos, ili kujadili mustakbal wa siasa za eneo hilo. Vilevile walipuuzilia mbali kuwa Kalonzo Musyoka anajiandaa kuungana na Azimio la Umoja.
Mutinosu uititwe nikenda atongoi
Kwanza.
senators.
Mark Mwendo, Majority Leader Machakos, Honorable Dr. Stephen Kalonzo doesn't have to stamp authority anywhere. We are already the authority. We are the leaders of the region. We carry the entire mandate of the three counties. So it's not a question. This is not a reaction to their meeting. This is not a response to their meeting. We are actually not aware of their meeting. Governor Charity Ngilu, when she was being elected, was with Kalonzo, if you recall. When Governor Kibwana was elected, was in Wiper and Mutua. So it's a false narrative. It only sells newspapers and a few WhatsApp pages, but it's just But a narrative. And it must be understood, not just by the governors, it must be understood even by those seeking leadership, even in the country, that they will have to deal with Dr. Stephen Kalonzo Musyoka and us when it comes to determining how that region resolves this issue.
Those three governors are elected by the same people that elected senators, elected women reps, and we have here with us speakers of the county assemblies of the three counties in Ukambani. So why do you want to put weight on a conversation about three elected leaders and not nine elected leaders with the same mandate?
Mali ya mamilioni ya pesa iliteketea katika kisa kikubwa zaidi cha moto kuteketeza maduka katika mji wa Mumias usiku wa kuamkia leo, waliopata hasara kubwa wakiwa wamiliki wa maduka ya vifaa vya elektroniki pamoja na mikahawa. Maduka zaidi ya 40 yaliteketea na wala hakuna kilichookolewa katika kisa hicho kilichoanza saa 2 jioni. Wakazi wa mji huo walielezea ghadhabu zao kwa kuchelewa kufika kwa zima moto na kutaka uchunguzi ufanywe kuhusu chanzo cha moto huo ambacho hakijajulikana. Mwanahabari wetu Willy Lusige alifika eneo la mkasa.
Moto umeweza kuteketeza mali ya mamilioni ya fedha katika mji wa Mumias katika kisa kilichojiri usiku wa kuamkia leo, ambapo moto huo ulianza kusambaa mida ya saa 2 usiku na kuendelea hadi katikati ya usiku mida ya saa 6 usiku, kabla ya wazima moto pamoja na wakazi wa eneo la mji wa Mumias kuweza kuja na kujaribu kila njia na kuweza kuzima moto huo ambao tayari umeteketeza zaidi ya maduka 40 pamoja na maeneo mengine ya biashara kama vile migahawa ambayo ilikuwa upande wa nyuma, ambayo wamiliki wake sasa wanakadiria hasara mamilioni ya fedha. Kwa hivyo tuliweza kufika na kuweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa mji wa Mumias kuweza kutuelezea labda ni kipi kilichojiri, kipi kilichofanyika na ni kipi ambacho wanatarajia kitakuwa kinafanyika ili kuweza kuepuka janga kama hili katika siku za hivi karibuni.
Hii duka langu ndio ile. Unaona dila bata hii. Hii ndio langu hii sasa ndio imeathirika zaidi, ilichomeka zaidi kwa beyond. Nijaribu kuokoa vitu lakini ikatoroka na sijui vijana walitoroka nazo. Nijaribu kusukuma nje lakini imepotea yote. Sasa sina chochote ya kuanzia. Sasa sijui nitafunga mlango niende sababu kuchunga ng'ombe ama nitaanzia wapi?
Tulijaribu kuokoa zingine lakini hatukufaulu. Chache zikapona, zikaungua zote. Hata hapo kwangu naona bado moto inawaka mpaka saa ile tulikuwa tunajaribu kuokoa za pili, watu walikuwa wanabeba kwa sababu watu walikuwa wengi sana.
Venye fire ilianza ilichukua like an hour, ndiyo watu wa kudeal na kushughulika na story ya kuzima moto wakafika.
Nilikuwa bado niko mji huu, nikaja hapa na nikapata kioski mwanzo iliyokuwa imeshika moto na ya pili. Jambo ambalo nilifanya, nilichukua jukumu la kumpigia msimamizi wa mji huu simu na kupigia sub county simu, na kwa vile watu walikuwa wengi, na kupigia bwana OCS simu kwa sababu watu wengi wangepora vitu.
Hatujapata chanzo. Watu wanasema ni stima, wengine wanasema mtu aliwacha jiko kwa hoteli huko nyuma. Sasa kuna maneno ambayo sitaki kusema exactly kwa sababu sijajua vizuri. Asante. Maduka yanaweza kuwa between 30 ama 40 kuanzia kwa hii kona kwenda mpaka pale, na pia ndani ya soko kuna wale ambao mahoteli zimeathirika. Tunataka tuandike hizo, alafu tuweze kuona kama tunaweza kukaa chini na government tuone kama tunaweza kusaidia watu wetu.
Mimi naona kuna utepetevu kubwa sana katika serikali yetu ya county government, kwa sababu ukiangalia in terms of preparedness, disaster management, mimi naona bado tuko chini sana, kwa sababu wewe ukiangalia hii moto ilianza saa 2:30 na information ilifika kule Kakamega kwa wale wahusika upande ya fire point, lakini unapata ile gari ya engine, fire engine ya Kakamega ilifika hapa 3 hours down the line. So sisi tunaona ya kwamba kuna utepetevu kubwa sana, na mimi nataka kusihi county government ya Kakamega. Ukiangalia hii mambo ya mikasa ya moto imezidi sana, na ingelikuwa vyema sana kama governor angeweza kukaa na serikali yake waone ya kwamba tunaweza kuwa na fire points. Kama hapa already Mumias is already a municipality. Tunahitaji tuwe na fire engine yetu hapa Mumias.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia watahiniwa wote wa mitihani ya kitaifa kuhusu kufanyika kwa mitihani hiyo licha ya kuwepo visa vya utovu wa usalama katika maeneo kadhaa nchini, huku kukiwa kumesalia wiki 6 tu kabla ya mitihani hiyo.
Magoha alikuwa akizungumza katika shule ya wasichana ya Mahiga, kaunti ya Nyeri, ambapo alikuwa akifanyia ukaguzi mradi wa ujenzi wa madarasa mapya ya kuwezesha utekelezaji wa mtaala wa CBC.
We are going into a new system where, in the senior secondary, we shall be having pathways, isn't it? The pathways are three. I think you know them. I don't have to tell you again. Now, there are those very well established schools like this one, who we might suggest will have all the three pathways. Now, for the other schools which have two pathways, which will be mainly day schools and other smaller boarding schools, perhaps you will not say national or not national, but we shall classify them. If you can provide all humanities and arts, sports and sports science, and then STEM, all of them, then perhaps you will be classified as a national school. In order to do so, you will have to have very good facilities in the likes of Kenya High School, this school, Kapsabet High School, Alliance Boys and Girls, and so on. So they might not be called national. I will not be there, but as a professor, I have to reason, isn't it? But there will be a dichotomy where there are those schools that are only allowing two pathways, and then those who are allowing the three pathways. I think that's the way to deal with it.
Tukiangazia taarifa hii ambayo ni ya kuvunja moyo ni kwamba ajuza wa miaka 75 ameuawa huku mumewe mwenye umri wa miaka 80 akiendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Embu baada ya kujeruhiwa kwenye uvamizi uliofanyika jana usiku nyumbani kwao katika kijiji cha Rung'ang'a, kaunti ndogo ya Embu Magharibi. Mwege William na taarifa kamili.
Anayetuhumiwa kumuua bibi na kuacha mumewe na majeraha mabaya. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Embu Magharibi, Julius Kiumbure, amesema majirani katika eneo la Nembure walipata wazee hawa wawili kama wamevamiwa. Kwa mujibu wa majirani, uvamizi huu ulifanyika nyakati za usiku.
Mzee wa hii boma ambaye anaitwa Wamae Njega pamoja na bibi yake ambaye anaitwa Jones Kiringa Wamae walivamiwa usiku, na kwa bahati mbaya Jones Kiringa Wamae akauliwa, lakini Wamae alikuwa ameuliwa, lakini alikuwa na majeraha kwa mwili wake wote. Inaonekana ni kama alikuwa amedungwadungwa na kisu.
Tuliamka asubuhi tukaingia kwa geti yake tukakuta imefungwa, imefunguliwa. Alafu tukaenda tukapisha mlango. Mzee wa huyo mboma akatuambia tujaribu sana, amepigwa na wakora usiku, apelekwe hospitali. Alikuwa amedungwa sana na visu. Alafu tukamuuliza naye mama yetu ako wapi? Akatuambia walimuua ako huko nyumbani.
Mshukiwa wa uvamizi huu anasemekana kuwa jamaa wa waathiriwa hao na walikuwa wakiishi katika boma moja. Haijabainika haswa ni kwa nini mshukiwa alitekeleza unyama huo. Moige William, KTN News.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa hii kutoka Narok ambapo familia moja kutoka mtaa wa London mjini Narok inaishi kwa masikitiko kufuatia kutoweka kwa mtoto wao wa umri wa miaka 14 wiki 4 zilizopita. Familia ya Sylvester Lomo na Millicent Okoth ambao ni wafanyikazi wa vibarua mjini humo wanasema mtoto wao aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya El Mashariani hakurejea nyumbani kutoka shuleni tarehe 6 mwezi Desemba. Licha ya kupiga ripoti ya kutoweka kwake katika kituo cha polisi cha London, bado juhudi za kumtafuta kijana huyo hazijafua dafu. Sasa familia hiyo haina amani ikitaka kujua aliko mtoto wao.
Hizi sasa ni zake, hizi ni za shule ingine ambayo.
Ambaye ni yeye caretaker wa hizi manyumba, na ninajua huyu mama Gabriel ambaye mtoto wake alipotea. Gabriel ni kijana, nilikuwa naona wakicheza hapa. Nimeishi hapa kwa muda mrefu na tunashiriki na kanisa za Victoria Hope Church, na inasemekanaga serikali inakuwa na mkono mrefu. Ningejiomba watusaidie kupata huyu mtoto.
Tarehe 4 mwezi wa 12 nilijua mtoto wangu alirudishwa class 7 kupitia kwa watoto wengine, na nilienda shule yenye anasomea ni Mashariani, kujua ukweli kwa nini walimu walimrudisha mtoto nyuma. Na ilikuwa ni Saturday hiyo tarehe 4. Nilipata walimu wengine hapo watatu, wakaniambia hao mambo mingi hawajui, nikuje on Monday tarehe 6. Nikakuja Monday, nikaenda Monday, nikapata class teacher wao anaitwa Madam Saitoti. Yeye ndiye aliniambia walifanyia mtoto counseling wakati alirudishwa class 7.
Ni neighbor hapa, wanaishi hapa kwa ploti hapa mahali nafanyia kazi. Ni kijana mzuri mwenye hamtasumbuana na yeye, na sio ngumu muone akienda kucheza na watoto wengine. Ametoka kwao, akiachwa kwao, anatulia, anafanya kazi ya kwao.
Familia saba za watu ambao walitoweka kwa njia tatanishi katika kaunti ya Mombasa hii leo zilifika katika hifadhi ya maiti ya City Mortuary hapa Nairobi, angalau kuona iwapo zitawapata wapendwa wao, wakiandamana na seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki pamoja na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika. Waathiriwa wameitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina na wa haraka ili waweze kuwapata wapendwa wao. Mwanahabari wetu Kimani Githuku alizungumza nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Visa vya watu kupotea kwa njia ya kutatanisha vimezidi kuongezeka hapa nchini, na haswa katika maeneo ya pwani. Tumeshuhudia wakazi wakijitokeza, familia zikijitokeza kulalamikia, huku zikirai serikali kuchukua hatua, manake wengi ama baadhi ambao wamepatikana katika hali mbaya, wameweza kuuawa na haijulikani haswa kama ni maafisa wa polisi ama ni wahalifu wametenda haya. Lakini wacha tuweze kusikia kutoka kwa baadhi ya familia ambazo zimetembea hapa jijini Nairobi kuweza kuhakikisha wanapata haki yao.
Alikuja akachukuliwa nyumbani kwake Utange, alikuwa nje na majirani zake yuazungumza, na alikuwa na watoto wake wawili wadogo. Polisi wakatokezea na wakauliza, katika nyinyi Mwinyi ni nani? Na yeye akauliza, nini nyinyi ni kina nani? Wakasema sisi ni maafisa wa polisi. Akawaambia mimi ndo Mwinyi. Akawaambia then you are under arrest. Akawauliza wale polisi, nimefanya nini? Wakamwambia twende, utakwenda kujulilia mbele. We as a family, we are not killers. We've never killed anybody in our family. He's my elder brother. And my mom now, she's really suffering. She keeps on calling me to find my brother, and I don't know where to find him.
Tuongea naye mwisho saa 8 kamili. Baada ya hapo kulikuwa na mtu anamtaka, nikampigia simu around saa 8 na 10, simu ikawa iko off. I thought pengine simu yake imekufa moto, atacharge baadaye. Tulimkosa, hakukuja nyumbani, hakupiga simu. Tulikaa the following day Saturday asubuhi tukapiga ripoti Inuka Police Station kwamba kulikuwa na missing people, walikuwa watatu. Tukakaa kidogo, gari ilikuwa na tracking, tukatrack gari yake. Gari yake ilipatikana Samburu Market. It was dumped kutoka Friday around 5 mpaka hiyo Saturday. Ilizimwa tu, gari haikumove. Hatujui wako wapi, wako watatu. Gari ilikuwa Axio ya white KCZ 907R.
Ukweli babangu amedhulumika, babangu amenyanyasika, yaani si kitu ambacho nilikitegemea kile. Kwa hiyo ningeomba kama serikali na mheshimiwa hapa seneta yetu tusaidie, tungeomba mtie mkono wenu katika hili tupate haki yetu, kwa sababu amedhulumika kwa kifupi. Marehemu amedhulumika kwa kifupi. Siwezi ongea mengi kwa sababu nikisema nawaonyesha ama nawaonyesha vile alivyofanywa takuwa namdhalilisha.
Tunalaumu serikali kwa mambo mawili, kwa sababu masuala ya usalama Ni masuala ya serikali. Mimi na wewe binafsi hatuwezi kuhakikisha usalama wetu. Usalama wetu unahakikishwa na serikali. Jambo la pili ni kwa tumeweza kueleza kama kisa cha Said Mohamed, hata namba za gari ambazo zilimchukua zilipatikana. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba mpaka leo serikali haijakuja ikatueleza gari ile ni ya nani na amefanya uchunguzi gani kuhakikisha kwamba mwenye ile gari hakuhusika na utekaji nyara huo.
Kenyans, are we really safe in this country? Do we have police to protect us? Ikiwa watu wanachukuliwa wanauliwa kiholela, miili inatupwa Lari from Mombasa, sijui mwili ya wapi inapatikana huku kwengine, it means these people are crisscrossing the country, violating the laws, abusing all written guidelines, and yet nothing is being done by those in authority to bring this matter to an end.
Naam, ni baadhi ya familia ambazo zimewapoteza mahazijui walioko wapendwa wao baada ya kutoweka kwa njia za kutatanisha, na ni ombi lao ya kwamba serikali ilichukua hatua kuhakikisha kwamba iwapo mtu ana hatia, njia ya kisheria inafuatwa, anapelekwa mahakamani, uchunguzi unafanyika, lakini sio kuwapata wapendwa wao kama wameuawa kwa njia za kiunyama. Vile vile viongozi kutoka eneo la Pwani wamejitokeza kukashifu hili, vile vile mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamejitokeza, na tunatumai ya kwamba serikali itaweza kuangazia swala hili na kuhakikisha kwamba kutowekwa kwa watu kwa njia kama hizi zitashuhudiwa hapa nchini. Kwako studio.
Shukran sana Kimani Githuku kwa taarifa hiyo. Kama alivyosema, tutaoza kuona mambo kama haya yakiweza kukamilika yasishuhudiwe tena humu nchini. Ni jambo ambalo kila Mkenya analitamani kuweza kuliona. Visa vya kutoweka, kutekwa nyara havitaweza kushuhudiwa tena. Tukiachana na hilo, ni kwamba watetezi wa haki za binadamu katika eneo la Pwani wanaitaka serikali kuhakikishia usalama wao, haswa wakati huu visa vya utekaji nyara na mauaji vimeongezeka. Kulingana na watetezi hao, zaidi ya visa 150 vya utekaji nyara unaohusisha watetezi wa haki za binadamu viliripotiwa mwaka jana pekee, kisa cha hivi majuzi kikiwa cha mkereketwa wa masuala ya jinsia wa kaunti ya Isiolo Elizabeth Ibrahim ambaye alidungwa kwa kisu alipokuwa akihudhuria hafla ya mazishi.
Leo ningetaka kuangazia swala la mauaji ya wanawake watetezi. Kufikia juzi tarehe 3 ambapo mwenzetu Elizabeth Ekaru aliuawa kule Isiolo, idadi ya kina mama watetezi hasa wale wanaotetea masuala ya ardhi na mazingira imefikia 3, na kufikia wakati huu hao wengine wawili bado hali yao inachunguzwa. So tunaomba serikali kwamba waharakishe kuhakikisha kwamba suala la Elizabeth wenzake wawili ambaye mmoja ni Esther Mwikali na Joanna Stutchbury ambao wote walikuwa watetezi wa mazingira na mashamba imeweza kuchunguzwa na kufikia kikomo, na tunaomba kwamba hatua ichukuliwe ili angalau wasiwasi wetu uweze kupungua. Iwapo hawatamshika na kumfungia yule muuaji, je, wengine wetu tutakuwa na nguvu ya kuzungumza tutakapoona haki ikivunjwa, tunapoingia uchaguzi hapo ama tunapoendelea kutetea haki?
Sisi Haki Afrika tumedocument cases zaidi ya 150 na hatujapata majibu kutoka kwa wizara husika kuhusu ni kitu gani kinaendelea, ni kina nani wanafanya mambo kama haya. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kutupa majibu ya hao watu wanapotea, serikali imeshindwa vipi kulinda usalama wao.
Naam, na taarifa hiyo kutoka eneo la Pwani inanipa mimi nafasi ya kupata pumziko letu la kwanza. Usiende mbali mtazamaji, nikirudi na taarifa tele ambazo tumekuandalia kwa ajili yako.